Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena mtangazaji wako Ibrahim Kebebul kutokea KHD Online Television. Ikiwa leo ni siku ya tarehe 3, hamkani na shamra shamra za safari zimeanza kutokea hapa visiwani Zanzibar kuelekea Dar es Salaam, na tunaizungumzia darasa la Al-Madrasatul Khalid bin Walid likitokea visiwani Zanzibar siku ya leo kusafiri kwa boti ya saa 6 kuelekea pale Dar es Salaam maeneo ya Tandika, na tutakuwa hapo KHD pamoja na Khalid mpaka siku ya Jumatatu. Nikusihi mpenzi mtazamaji ambaye unatufuatilia kuwa nasi katika viwanja vya Swifa ya Tandika kuhakikisha kuwa unaweza kuenjoy na kuona ladha mbalimbali kutokea visiwani Zanzibar. Naam, karibu sana Ibrahim Kebebul kutokea KHD TV. Tukiwa tuko hapa maeneo ya Dar es Salaam, tayari Khalid bin Walid imetinga katika viwanja hivi, na hapa tutafanya mahojiano mawili matatu na baadhi ya viongozi kutokea Khalid, lakini pia kwa upande wa wenyeji wetu tunawazungumzia Al-Madrasatu Swifatun Nabawiyatul Karim kutokea hapa Tandika. Na sasa niko na mwenyekiti wa Khalid bin Walid. Mwenyekiti, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza pole na safari.
Asante, asante.
Unaonaje kwanza viwanja na mapokezi ya Al-Madrasatu Swifa ya Tandika hapo?
Kwanza niseme alhamdulillah, tunamshukuru Mungu tumesafiri salama, tukiwa sote wazima. Tunashukuru kwa mapokezi mazuri waliotupa wenyeji wetu, mapokezi ambayo ni mazuri ya kutukuka. Sisi kwa mapokezi yao haina ukarimu waliotuonyesha, kwa kweli hatuna cha kuwalipa. Tunaombea tu dua Allah wajalie inshallah shughuli hii yao tuanze salama na tumalize salama kwa uwezo wake Allah, na Allah walipe kila kheri.
Khalid bin Walid kesho inaingia kwenye makaribishano kama viongozi na darasa tayari limefika. Je, mkakati kuhakikisha kuwa makaribishano yanasimama na kuhakikisha brand ya Khalid inabakia kama ilivyo, unaizungumziaje?
Sisi hatuna mikakati. Sisi tunafanya shughuli, tunasoma kasida zetu, tunapumzika, tunasoma kwa sababu ya mashabiki zetu na wale wote waliokuja kutuangalia, wala hatusomi kiushindani kama watu wanavyofikiri. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwa ajili ya kuwapa burudani na kuwapa kile wanachokipenda mashabiki zetu na wale wote watakaokuja kutuangalia. Hicho ndio tulichojiandaa kwa kukifanya.
Nikushukuru sana mwenyekiti, lakini kitu kimoja cha msingi sana umezungumzia maandalizi na mapokezi kwa wenyeji wetu yalikuwa ni mazuri zaidi. Hili ni deni kama mwenyekiti, tutegemee darasa hili pia la Swifa litakuja Zanzibar. Unajicommit vipi kuhakikisha kuwa na wao wanapata mapokezi mazuri kama ambayo wewe umeyaona?
Wema hulipwa kwa wema, ndio tulivyofundishwa. Kwa hiyo ni tumekuwa na utaratibu huo wa kuwakarimu wageni wetu, na Allah akipenda inshallah na sisi japo hatutoweza kufanya kufikia pengine kama walivyofanya wao, lakini tutatoa ukarimu ambao utakuwa ni wenye kuridhisha.
Asante, nikushukuru mwenyekiti.
Asante sana.
Naam, huyo alikuwa ni mwenyekiti kutokea darasa la Khalid bin Walid. Kama tulivyokuambia, KHD TV tutakuwa hapa kuhakikisha kuwa tunakuletea mambo yote ambayo yanaendelea katika viwanja hivi vya Al-Madrasatu Sifatun Nabawiyatul Karim kutokea hapa Tandika. Ikumbuke kwamba hii ni miaka 30 ya Swifa, na huyu hapa mwingine kiongozi kutokea darasa hili la Swabirina. Mwalimu, assalamu alaikum.
Wa salatullahi wabarakatuh mwalimu.
Habari kwanza za safari, pole na machofu.
Alhamdulillah, tunashukuru tumefika salama bana.
Kwanza tunasikia Swabirina leo watafanya makaribishano. Kama darasa, kama kiongozi, mmejipangaje na makaribishano ya siku ya leo?
Alhamdulillah, tunashukuru kweli, leo sisi ndo tunafungua uwanja hapa. Kwa tumejipanga vizuri mwalimu. Tunasubiri muda ufike tukae jamvini hapa.
Swabirina ambayo tunaiona Dodoma ndo ile ile ambayo tutakuja kuiona leo au kuna mabadiliko?
So dakta, yani ndo ile ile ya Dodoma na itakayoonekana hapa ndo ile ile. Ndo ile ile.
Na kipi ambacho unawaahidi mashabiki wako katika makaribishano yako ya siku ya leo?
Aisee, sisi ni burudani tu mwalimu. Waje wapate burudani tu mwalimu wangu.
Na tangu ufike hali ya hewa Dodoma tushazoea kidogo hali ya hewa ya baridi, lakini tangu ufike Dar es Salaam hali ya hewa unaionaje kiujumla?
Oh, kikweli tofauti na Dodoma, ila haijatupa tabu. Tushaizoea bwana. Tushaizoea. Naam, tushaizoea.
Asante sana, kushukuru mwalimu.
Basi inshallah, shukran sana.
Naam, huyo alikuwa ni kiongozi kutokea darasa la Swabirina pale Dodoma. Na sasa tunaendelea pia na viongozi wengine. Mwalimu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza kwa majina unaitwa nani, unatokea chuo gani na chuo chako kwa ujumla?
Bana, kwa majina mimi naitwa Abubakar Majidi, natokea Swabirina, ni kaka mkuu wa madrasa.
Kiongozi huyu ama kaka mkuu kutokea Swabirina pale Dodoma, hebu tuambie kwanza safari ilikuwaje mpaka mmefika Dar?
Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu, safari ilikuwa salama kuanzia tulipotoka mpaka tumefika hapa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama.
Na maandalizi yenu siku ya leo mnakaa makaribishano, je, kama Swabirina mmejiandaa vipi?
Bwana, kwa maandalizi sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu amekamilika, ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo sisi hao ambao tutakakutana nao basi inshallah tukutane nao, lakini kitakachotokea si hatutaki kuongea, lakini baadaye litaonekanika live.
Swabirina ambao nilishuhudia mimi katika shughuli yao kuu ni Swabirina ile ambayo nitaiona au kutoka kuna mabadiliko mawili matatu?
Swabirina ni ile ile ambayo haiwezi kubadilika, ndio Swabirina yenyewe, lakini maboresho kila muda. Unajua sisi Swabirina kila tunapokwenda sehemu tunaangalia tunaenda kutafuta nini na tunaenda sehemu gani. Tumekuja mkoa au jiji la madufu, kwa hiyo na sisi lazima tuje kimadufu zaidi. Kwa hiyo inshallah leo tutabadilika zaidi ambavyo mmeweza kutuona siku ile tuko nyumbani, sababu kwanza ilikuwa ni jambo letu, kama unavyojua mwenye jambo siku zote hatambi kama hivi, lakini tumekuja leo hapa tutatamba kama kawaida yetu.
Na mna kipi ambacho nawaahidi mashabiki ambao wanakuja kuangalia usiku wa leo?
Mashabiki nafikiri tunao inshallah, taarifa tumeanza kuzipata kuanzia tuko Dodoma kwamba katika vitu ambavyo vinasubiriwa ni hili jambo la leo. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwaangusha washabiki zetu, tutakachokifanya wenyewe watafurahi na wataenjoy inshallah.
Asante, nikushukuru kaka Abubakar.
Naam, nashukuru na pia.
Naam, huyo alikuwa ni kaka Abubakri kutokea pale Dodoma, kutokea darasa la Swabirina, akiweza kutoa yake mawili matatu na maandalizi yao kuhusiana na shughuli ambayo wataifanya siku ya leo. Kumbuke kwamba leo kutakuwa kuna makaribishano baina ya Swabirina na watu kutokea hapa Dar es Salaam.
Inshallah, inshallah kesho makaribishano. Haya, nafunga mie. Mimi ndo nafunga kipindi.
Lakini mwenyekiti wa Khalid bin Walid anataka kufunga kwa niaba.
Inshallah KHD Online TV tutakuwa live kuanzia siku ya leo inshallah. Kutakuwa kuna shughuli maalum hapa ya makaribishano ya Swabirina Dodoma wakiwa na Tawasil. Kesho ratiba zitaendelea, wale watazamaji wetu waendelee kutufuatilia. Unasemaje ndugu mtangazaji?
Kwa kweli na mimi nafurahi kuwa kesho watu waje watuangalie. Khalid bin Walid itakuwa hapa, lakini kwa yule mpenzi ambaye atakuwa hawezi kufika katika viwanja hivi, basi hakikishe kuwa anakaa katika YouTube channel yake aweze kusubscribe KHD TV kuweza kupata updates za moja kwa moja.
Asante sana.
Nikushukuru sana. Asante. Shuka chini. Tuangalie hivi. Mwalimu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kwa majina kwanza unafahamika kama nani, lakini na kiongozi kutokea chuo gani?
Mimi kwa jina naitwa Ustadh Masudi Kesi Masudi na ni mwalimu hapa Madrasa Sifati Nabawiyatil Karima.
Mwalimu Masud, leo tumepokea wageni kutokea Dodoma lakini pia kutokea visiwani Zanzibar.
Naam, naam.
Kwenu nyinyi mna faraja kiasi gani kupokea wageni wawili kwa wakati mmoja?
Mashallah, sisi bwana, ugeni huu ni faraja kwetu. Tumefarajika sana na tumefurahi sana kwa sababu tupo katika wiki ya kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kupokea wageni kama hivi kutoka sehemu mbalimbali kwetu sisi ni faraja kubwa sana. Yaani tumejisikia furaha na tumejisikia furaha, furaha kwa furaha inshallah.
Na yepi maandalizi na mikakati kuweza kuhakikisha mnaweza kumudu wageni wawili ambao mmewapokea?
Mikakati tumejipanga vizuri tu kabisa. Tangu Januari sisi tulikuwa tunalifikiria jambo hili na tumejipanga kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila kitu kipo vizuri. Kila kitu kipo vizuri. Mapungufu yaliyopo ni ya kawaida tu, lakini kwa upande wa chakula, kwa upande wa malazi, kwa upande wa mambo mengine yote, mambo yapo vizuri inshallah.
Ustaz Masud, Swifa inaenda kwenye miaka 30 tangu kuanzishwa kwake, lakini ni tamasha la 28. Kwako kama kiongozi unazungumziaje miaka 30 hii ya Swifa?
Miaka 30 ya Swifa kwetu sisi ni faraja kubwa sana, kwa sababu tangu tulipoanzia mpaka kufikia leo miaka 30, sisi tunaona kwamba ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani madrasa ngapi zilianzishwa nyuma huko, lakini leo hii zimekufa. Sisi kuwepo mpaka leo ndani ya miaka hii 30 ya Madrasa Sifati Nabawiyatil Karima. Kwa hiyo tunashukuru sana na tumefurahi sana.
Na kipi unawaambia Waislamu wote kutokea mikoa mbalimbali ya Tanzania kuja katika jambo hili la Swifa?
Tunawakaribisha sana ndani ya Dar es Salaam pamoja na nje ya Dar es Salaam, visiwani Kenya, Mombasa, Lamu, watu wote tunawakaribisha waje katika kumbukizi hii ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Madrasa Swifa. Hatuna jambo dogo, jambo letu siku zote linakuwa kubwa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waje kuona Mtume anavyosifiwa na twari zinavyopigwa pamoja na madihi mbalimbali ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanavyofanywa katika uwanja huu.
Naam, nikushukuru Ustaz Masud.
Naam, inshallah, nashukuru na mimi.
Naam, huyo alikuwa ni Ustaz Masudi akiweza kutoa yake mawili matatu kuhusiana na shughuli hii, lakini kama nilivyokuahidi kukuletea viongozi mbalimbali kutokea hapa Tandika. Mwalimu, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Naam.
Kwanza kwa majina unaitwa nani, lakini unatokea chuo gani na una cheo gani katika hicho chuo?
Okay, mimi kwa majina naitwa Ujudi Muhammad Ali, natokea Al-Madrasati Swifati Nabatul Karima, Tandika, Dar es Salaam. Mimi nikiwa kama katibu mhamasishaji ambaye natumia masuala ya hamasa katika madrasa kuhusiana na swala zima la shughuli na madrasa kwa ujumla.
Katibu hamasa wa Swifa, hebu tuambie kwanza maandalizi na hamasa zilikuwaje kuhakikisha kuwa jambo la Swifa la miaka 30 linaenda kuwa kubwa ukilinganisha na miaka yote ambayo mliweza kufanya shughuli.
Kwanza miaka 30 imefana kabla haijaanza, lakini miaka 30 imefana kwa sababu hatujawahi kupokea wageni ambao Khalid bin Walid ambao walokuja kwa bashasha na watu wengi kama mara hii. Katika miaka yote tumefanya maulidi, lakini mara hii mpaka sisi tunajisikia faraja kwamba mtaa mzima wanaona sasa na maeneo tutandika wanajua sasa kama kuna mahali wameingia wageni. Kwanza niwapongeze, wamefika salama, kumshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, lakini la pili niwapongeze kwa jinsi ambavyo walikuwa wamejipanga, na mara hii naamini sisi tumejifunza au tunajifunza mengi sana kwa sababu walivyokuja wamekuja kitaadhima, wamevaa kanzu wakiwa madrasa watu wote, hata wakienda msikitini wakirudi basi mtaani kila mtu anakuuliza wale nani, wale nani, nawe nani. Kwa kweli miaka 30 wameifanisha sana ndugu zetu Khalid bin Walid. Lakini pia katika hamasa, katika shughuli yetu hamasa imeenda vizuri sana, na insha Allah mwaka huu atakuwa mwaka wa ajabu sana kwetu sisi kwa miaka 30 ambayo itakuwa inaenda vizuri kabisa. Ni chini ya hamasa yangu kama katibu wa hamasa, na kisha kila jambo utakuta kwenye hadhara basi utakuta jambo liko vizuri, hamasa iko vizuri, na kama hivi unavyoona, kama kosa hamasa yangu Khalid wasingekuja umati kama hii, ngosa hamasa yangu watu wa Dodoma wasingekuja watu kama hivi. Kwa hamasa yangu imesaidia, nikishikana na wenzangu basi jambo linaenda vizuri.
Na lipi ambalo unaambia Waislamu kuja katika miaka 30 hii ya Swifa?
Mimi naambie sio kukosa. Miaka 30 sio kukosa. Mungu akijalia kesho pataanza shughuli yetu ya watoto wanaposoma, lakini pia tutakuwa na makaribisho ya kuwakaribisha wageni wetu baina ya Khalid bin Walid, watakaa na wageni ndugu zetu wa kutokea maeneo ya Mwananyamala watakuwepo hapa. Kwa hiyo kesho niwaambie wadau wote wapenzi wa Mtume waje kuhudhuria, lakini Jumamosi na Jumapili sio kukosa kabisa. Jumamosi waje waangalie hadhara ya miaka 30, lakini Jumapili waje kwenye maagano ambao ndugu zetu Khalid bin Walid watagana na Islah Madrasa.
Na kwa nini labda kama katibu hamasa mliweza kuhakikisha kuwa Islah na Khalid wanakutana tena wakati Zanzibar tayari waliweza kukutana?
Kwanza uzuri wake Khalid bin Walid ni wastaarabu na wataratibu, lakini pia Islaha nao uwanja huu wanauheshimu. Na Islah ni chuo kikubwa na Khalid chuo kikubwa. Unapoweka madrasa kubwa katika mahala pakubwa, naamini kila jambo linakuwa fresh. Kwa maana naamini Islaha watakuja kwa taadhimu, watapiga dufu kama Mungu alivyojalia, lakini pia na Khalid bin Walid kama walivyokuja hivi nao watapiga dufu kama walivyojaliwa. Kwa hiyo sisi tukuwaita madrasa hizi tumeona katika miaka 30 ndio kitu cha utofauti kwamba watu wenye nidhamu, wenye maadili wanakuja kushindana katika kiwanja cha watu wenye maadili.
Naam, na hapa ni viwanja vya Tandika. Ikumbukwe Khalid bin Walid ilifanya safari yake kutokea visiwani Zanzibar siku ya leo ya tarehe 3 mwezi wa 10 2024 kutokea pale Zanzibar, lakini imeweza kufika salama salimini katika viwanja hivi vya Tandika hapa katika darasa hili la Swifatun Nabawiyatul Karim. Tukuombe mpenzi mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia KHD TV uhakikishe kuwa unahudhuria katika jambo hili, lakini kama wewe ambaye uko mbali ya Tanzania basi hakikisha kuwa unaweza kusubscribe ili kuangalia shughuli ambayo itafanyika kuanzia leo live kabisa bila chenga kwa quality ya HD na timu nzima ya KHD Crew ikikuletea habari hizi za moja kwa moja, na utakuwa nami mwanzo hadi mwisho, Ibrahim Kebebul, mtangazaji wako kutokea KHD TV. Elimu ni hazina yetu.